KTN leo Alhamisi hii. Mamlaka ya usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na idara ya polisi imefanya operesheni dhidi ya magari mabovu barabarani kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega. Operesheni hiyo kulingana na NTSA imefanikisha kunaswa kwa magari zaidi ya 40, mengi yakiwa ya uchukuzi wa umma kwa makosa ya kubeba abiria kupita kiasi na mengine leseni zilizopitwa na wakati. Msako huo aidha wamesema kwamba utaendelea katika siku zijazo ili kurejesha nidhamu barabarani, kwani kwa ukiukaji wa kanuni za barabara kumechangia sana visa vya ajali.
Basically, we are here to ensure safety on our roads. And this operation has started 3 weeks ago and is going to be ongoing. And the operation target all forms of non-compliance to Traffic Act, PSV Regulation 2014, and KS 2295 2018 standard, and the traffic violation of interest, or the ones that we arrest, basically are without road service license, without inspection sticker, without driving license, without speed governor, and also defective motor vehicles and worn out tire.
Nilikuwa nasafiri kuelekea Butali Lokot, nilikuwa na baba yangu, lakini wakati tulipofika hapa Iguu ikaonekana ya kwamba NTSA wanaangalia usalama wa barabarani, na gari ambalo tulikuwa tumepanda lilikuwa na makosa kidogo, so linashughulikiwa. Kila ambacho ningependa kusema tu ni ya kwamba polisi waendelee na kazi yao, ni kazi ambayo inafanyika nzuri ili usalama barabarani ukuwepo.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya usalama barabarani, namwona mwenzangu Hassan Juma ameshafika studio.